Siku ya leo katika ziara yangu katika kata ya Ngamiani nikishirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Mzingani na watendaji wote wa kata ya Ngamiani. Hali inaridhisha, isipokuwa kuna mfereji ambao una matatizo, ni mchafu na tushauletea fedha. Nimeshatoa maelekezo kwamba ushughulikiwe ndani ya siku 10. Mfereji huo ushashughulikiwa na uwezo kupitisha maji taka vizuri kwenye maeneo ya soko la samaki. Kila mwananchi wa jiji la Tanga ana wajibu wa kutunza mazingira na ahakikishe kwamba kwa wale ambao wanafanya biashara kwenye maeneo ya barabara, wajue maeneo ya barabara ni kwa ajili ya matumizi ya vyombo vya moto na matumizi ya wananchi kutembea, wanaotembea kwa miguu. Matumizi ya barabara sio kwa ajili ya kuweka biashara barabarani. Kwa hiyo kila mtu atafute eneo ambalo ni stahiki, lakini sio barabarani. Kama ni machinga awe anapita anazunguka barabarani, lakini asikae kwa ajili ya kuziba barabara na kuwafanya watumiaji wa vyombo vya moto na watumiaji wa miguu wanashindwa kuitumia barabara, na matokeo yake kusababisha ama kuwa chanzo cha ajali. Huu ndio wito wangu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa jiji la Tanga wadumishe usafi, sio masokoni tu, kwenye nyumba zao na kwenye maeneo yao yote ya biashara. Tunataka jiji letu liwe safi, na suala la usafi sio la mwisho wa mwezi, tunataka liwe endelevu. Kila mtu kila siku atimize wajibu wake wa kutunza mazingira na kuangalia usafi wa maeneo anayoishi na anayofanyia kazi. Kwa hiyo mtendaji wa mtaa huo unapita, unafanya kazi. Mimi napita soko hili, tunakuja watu wengi. Kwa hiyo tukija tukiona nyinyi hamchukui hatua zozote, hakuna mabadiliko yoyote, tutaona nyinyi kazi imewashinda. Kwa hiyo tutaomba tushirikiane, soko letu liwe safi kwa hali hii iliyokuwa. Wakati tunajipanga kujenga soko jipya, lakini wakati huo huo hili lilopo tulitunze, tuliimarishe katika miundombinu yake na tuliweke liwe nadhifu kwa maslahi mapana ya kulinda afya za walaji wanaotumia soko hili. Bibi Afya, sitaki tag of war na wale watu, wale wanawake, sitaki muwe na hitilafu. Nataka ukawajengee uwezo, nataka mkatengeneze mahusiano, nataka wale wafanye wawe rafiki zako, nataka wale wafanye kazi zao, wawahudumie wananchi wengine. Nataka wale wawe ni wadau wa kulinda mazingira na kutunza mazingira yale. Usitumie lugha ngumu, usitumie lugha zenye ukakasi kwa watu wale. Ni wazazi wenzio, ni wanawake wenzio, ni Watanzania wenzio, ni wakazi wa Tanga wenzio. Kwa hiyo nitegemee kwamba tatizo lile tumelimaliza.
Kidogo umetupa matumaini, hata tukisema sasa hivi wanajua mwenyewe amekuja, sababu ilikuwa inawawia vigumu sana hawa kutoa maamuzi mengine, onekana kama vile wanyanyasa wafanya nini, wakati sheria inataka.
Amekuja
Lakini kutokana na maamuzi yako, nikushukuru sana mstahiki wangu kwa ujio wako, umetufariji na hawa watendaji wangu pia leo wamefarijika kwamba ulioelekeza yote yatatekelezwa chini yangu mimi kama mheshimiwa diwani.
sana sana, Mheshimiwa Diwani.